VibrationTV, burudani masikioni pako.
Jana yako iliendaje na leo umemkaje? Kwenye exclusive interview nipo na my brother ambaye ni mchoraji. Najua ukiwa ni mfuatiliaji pendo wa Nyagoman, najua ilikuwa ni usiku wa juzi ambao Nyagoman aliposti, alikuwa analeta surprise ya picha na ambaye alishiriki kuchora picha kama na ile alikuwa ni my brother. Ikabidi nitoke ofisini mpaka hapa ili nije kuongea naye mawili matatu nijue ilikuwaje kuchora picha ya star kama Nyagoman na Dogo Zuu na kwa nini aliamua achore picha ya Nyagoman na Dogo Zuu. Bana, mimi naitwa Gatopas Diara Mr. Kabrandi Kadogo. Hii hapa ni burudani masikoni pako VibrationTV, nyuma kamera ni director Say. Tuone kidogo nani chao. Inakuwaje kaka?
Da, safi.
Ya misha zikoje?
Da, tunashukuru Allah sijui nyinyi.
Ya mambo mengine yakoje labda?
Da, sisi tuko poa. Tuko poa kabisa.
Ya.
Mungu anasaidia.
Ya, sijui kama umeamkaje na familia nzima.
Sisi tuko salama. Ya, familia iko vizuri.
Ya.
Ya, nashukuru Mungu.
Au. Sio.
Yes.
Nataka nifahamu kwanza kwa majina unaitwa nani labda.
Mimi kwa majina naitwa Saleh Agashi Saleh Sasa.
Ya. Saleh Agachi Saleh sasa.
Saleh Agashi Saleh Sasa.
Oh, Saleh Agashi Saleh sasa.
Sasa ya.
Au sio? Ya, ndo majina ya ukoo hayo.
Ya.
Majina labda ya kujitapa ama majina ya mtaani.
Hizo wanaita nickname kwa Kiingereza.
Nickname.
Nickname zangu kuna Dolly,
Doli.
kuna Le Belge
Yeah.
kama na hivyo.
Au sio?
Yes.
Tutumie jina la Saleh kwa sababu ndo jina la ukoo.
Ndio.
Hivi Saleh ni mtu gani labda hali lifestyle yake, alisoma, alienda chuo na mambo mengine?
Saleh ni jina la babu yangu, yeye hakusoma, sema tu alikuwa mvuvi ya vitu kama na hivyo.
Yeah. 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 Alifariki labda mwaka gani?
Yeye alifariki mwaka 2003.
Yeah.
Kipindi bado tuko wadogo sana.
Madogo sana. Au sio, tuseme sasa ndo jina lako. Jina lako ndo jina lako sasa, Saleh ndo jina la babu.
Ya, ndio jina langu. Ya, jina la babu.
Au sio? Lifestyle labda ya sasa ikoje?
Lifestyle upande gani labda?
Ya, upande wa shule, yani maisha ya nyumbani halisia kabisa.
Shule niseme kwamba ukoo wetu wote tumejaliwa kusoma kidogo.
Yeah.
Ya, hata wanawake. Yaani tunasisitiza masomo kwanza.
Masomo kwanza.
Japo mabibi na mababu hakujaliwa kusoma, lakini sisi tunajitahidi katika hilo.
Yeah. Yeah.
Tunajitahidi kusoma vitu kama na hivi.
Au sio?
Yes.
Unajibezi labda na kipaji gani ambacho unaona kama kiko kwenye mwili wako tofauti kwanza na uchoraji?
Mimi kwanza kipaji mama ni uchoraji.
Ni uchoraji.
Lakini pia huwaga na shevu, huwa najenga.
Yeah.
Na sijui wanahitaji hao wafundi wa seremala.
Fundi seremala, ushonaji.
Ya, fundi seremala, ushonaji pia yote najishughulisha nayo, lakini kipaji mama ni uchoraji.
Yeah. Na uchoraji.
Ya, vitu kama.
Au sio? Wacha kwanza nikae good, maana naona kama ndo vibe inaanza kuniingia.
Yes.
Umesema kuwa ni mtu ambaye unajibezi kwa kujenga, kwa kuchora, kwa kushevu, yani ukinyozi ya useremala, ya mmoja wapo na vitu vingine.
Kushona, useremala.
Hivi tofauti kwanza na kazi mama, kwa nini labda umependelea kazi mama sana ya uchoraji?
Na niseme kwenye uchoraji ndo nipo sana kwa sababu ndo napata kazi nyingi za uchoraji.
Yeah. Yeah.
Tofauti na hizi za useremala, kushona, kujenga.
Yeah.
Maana kujenga kwenyewe ni kwa kipindi cha jua.
Yeah, kipindi cha jua.
Kipindi cha hauwezi kujenga.
Uwezo wa kujenga.
Ya, vitu kama na hiyo.
Kwa umejibezi kwenye uchoraji sana kwa sababu ni kwa sababu ya ndo tenda zinakuja sana.
Ndo nazipata sana kazi za kuchora.
Ya ndo watu wanaleta kazi nyingi sana kwenye uchoraji.
Yes.
Au sio? Ya, nataka nifahamu labda ulianza uchoraji lini? Maana tuingie hapo kwenye uchoraji, ulianza uchoraji lini na ilikuwa mwaka gani?
Uchoraji nilianza tangu nikiwa mdogo kabisa, darasa la 3.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka ilikuwa ni 2004 Lugufu. Nilikuwa darasa la 3.
2004 logo. Yeah.
Nilikuwa napenda sana kuchora. Maana daftari zangu zote zilikuwa zinaisha na vitu vya kuchora chora tu.
Yeah.
Ya, kama na, japo walimu walikuwa na hawapendi hiyo tabia, lakini ndio ilikuwa yangu kabisa mpaka leo kuchora ndo najua sana.
Yeah.
Yes.
Unajua Mtu mpaka afahamu kuwa ana kipaji chake ama hiki hapa ni kipaji changu, lazima pawe mgongo ya watu ama lazima pawe mgongo ya mtu. Lazima mtu amwambie hapa unatakiwa ufanye hivi, maana hapa unapatia sana kwenye uchoraji, kwa unatakiwa ingia kwenye uchoraji.
Okay.
Hivi alikuwa ni mtu gani labda ambaye alikuwa ni mtu wako karibu sana ambaye alikuwa anakupa ushauri kwenye uchoraji?
Niseme ushauri. Kwanza kipindi chetu tulikuwa tunasoma na wanafunzi ambao wengi walikuwa wanajitahidi kwenye kuchora.
Yeah.
Japo walikuwa hawapendi sana kuchora, lakini wengi walikuwa wanajitahidi kuchora.
Yeah.
Lakini pia baba yangu Mas, ya ndo mmoja kabisa ambaye ananisapoti kwenye uchoraji wangu, ambaye ni baba yangu mzazi.
Yeah. Mas. Baba yako mzazi.
Yes. Anapenda sana nikiwa nachora.
Yeah.
Yeah.
Au sio?
Yes.
Kwenye uchoraji umesema, kwenye familia umesema kuwa wamejibase sana kwenye shule, yani ni wengi wamepata bahati ya kusoma, kuachana na mababu, yani kaka zako wadogo zako nini, kama na hivyo.
Yeah, kusoma sana. Ndiyo.
Yeah, labda kwenye uchoraji labda pia ipo kwenye familia kiundani, labda kuna mwingine mdogo wako ambaye unajua ana uwezo ama mkubwa wako, ama kwenye familia kuna labda wanne ama watatu ambao wana talent ya uchoraji.
Kwenye familia nafikiri tuko wawili. Tuko wawili.
Yeah.
Japo tulikuwa watatu, lakini mwingine kama hajajibezi sana mambo ya uchoraji, aliacha kabisa.
Yeah.
Yeah, nipo mimi na kaka yangu.
Yeah.
Yeah, ndo tunajitahidi kwenye kazi hiyo ya uchoraji.
Au sio?
Yes.
Sasa ni mtoto wangapi labda kwenye familia yao?
Mimi au huyo kaka yangu?
Wewe ni wa kwanza.
Mimi ni wa kwanza. Yes, mimi ni wa kwanza.
Yeah. Huyo kaka yako ni kaka wa upande gani?
Yeye ni kaka, yani ina maana ni baba yake ndo kaka yake ya baba yangu.
Da.
Yeah, yaani ni mtoto wa babangu mkubwa.
Mtoto wa baba mkubwa.
Yes, yes.
Yeah. Au sio?
Vitu kama na hivyo.
Tusichukue muda sana maana muda si rafiki. Unajua asubuhi ndio muda wa kutafuta riziki.
Yes, sir.
Yeah. Ilikuwa ni usiku wa jana kama sijakosea, ulikuwa usiku wa juzi.
Ndio.
Ya watu tuliona Nyagoman alipost kwenye status yake na akapost real video kwenye official account yake Facebook.
Yes, sir.
Tukaja kuona kuna mtu mmoja wapo ambayo labda wacha ni change mic hii hapa ikae hapa.
Okay.
Ya maana naona kama umeme si rafiki. Au sio?
Yes, sir.
Nikaja kuona kuna mmoja wapo mtu ambaye labda aliwapelekea surprise ambayo ilikuwa ni picha ya Dogo Zuu na Nyagoman. Nikaanza kujiuliza huyu ni nani? Baada hapo nikaja kusikia notification ya mtu ambaye alichora picha kama nayo akasema kwa majina yake, location ambako anapatikana, ikabidi mimi nimtafute. Nikaja kuona mtu mwenyewe ni wewe.
Ndio.
Sasa hapa nina maswali ambayo mimi najiuliza. Kwa nini labda my brother sasa aliamua kuchora picha za Nyagoman na Dogo Zuu?
Ndio.
Kwa nini asichore picha ya Frank Sio ama ya David Kizo Kizoboya ama Follow Bugatti?
Ndio.
Yeah. Hiyo inafuatana labda kwa sababu gani mpaka umeamua kuchora picha ya Nyagoman na Dogo Zuu?
Kwanza ni shukuru kwa swali kama na hiyo.
Yeah.
Lakini pia najua kwenye katika kitu kuwaga kuna wa kwanza.
Yeah.
Ya vitu kama na hiyo. Lakini tukija kuangalia kwenye kambi yetu, star namba moja nafikiri ni Nyagoman kwenye muziki.
Nyagoman. Ya kwenye muziki.
Ya Nyagoman.
Yeah.
Tuliweza kushauriana na marafiki zangu tuweze kumfanyia surprise, maana mimi mwenyewe ni fans wake.
Yeah.
Yeah, vitu kama na hivyo. Tukaona tuichore hiyo picha ya Nyago. Yeah, yeye kama star namba moja kwenye kambi yetu.
Yeah.
Yeah, vitu kama na hivyo.
Ah, sio.
Yeah, na ilikuwa kama kumkaribisha hivi. Maana alikuwa hayupo, alikuwa yupo nje.
Kumkaribisha.
Kwa hiyo tumfanyie kama surprise ya kumkaribisha kambini kwetu.
Yeah.
Yeah, vitu kama na hivyo.
Au sio?
Yeah.
Tuseme mojawapo sababisho ni kwa sababu ni wewe ni mfuatiliaji pendo wa Nyagoman, na pia sababisho nyingine ni ilikuwa kama kumkaribisha, labda kumwambia karibu.
Yes.
Au sio? Nataka nifahamu labda ni mfuatiliaji wa nyimbo zake ama tu lifestyle yake jinsi alivyo.
Niseme kwamba mimi nilianza kuwa fans wake kwa nyimbo moja hivi inaitwa Nikipenda.
Nikipenda tena.
Ya, niseme kwamba hiyo nyimbo yani ni kama aliimba kulingana na tukio ambalo liliweza kunitokea mimi.
Yeah. Yeah.
Ya, mpaka nikawa nahisi kwamba jamaa ameniimbia mimi au vipi? Ya, vitu kama na hivyo. Na hapo hapo ndo nikaanza kumkubali.
Yeah.
Japo nilikuwa sikubali sana muziki ya kambini.
Yeah.
Yeah, vitu kama na hivyo.
Au sio? Kwa ile nikipenda tena mpaka Yesu arudie.
Yani ile pale acha kabisa.
Yaani mapenzi ndo alikuumiza.
Acha kabisa.
Yeah. Mapenzi ama mkeo nini?
Sio mke, yani ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano.
Yeah.
Yeah, aliamua kucheza kama ule muziki yani.
Yeah.
Kufuata style ya muziki, vitu
Oh, okay. Yani baada ya wewe kuumizwa Nyago Man akatoa nyimbo kama na ile.
kama hivyo yani. Ndio nikahisi jamaa ameniimbia mimi au sio?
Yeah, sio.
Alikuwa ananiona au ananifahamu.
Yeah.
Hapo ndo nikatokea kupenda kabisa muziki yake.
Kazi zake.
Yeah.
Au sio?
Yes.
Vipi uhisi labda wasanii wengine labda watakuona kwa uso mbaya? Maana Nyago Man ni msanii ambaye labda ashapewa surprise nyingi sana za picha. Yeah, uhisi jambo kama na hilo labda unaona kama mfano ukikutana na msanii mwingine tofauti na Nyago Man atakuchukulia vibaya, kuona labda unampendelea Nyago Man sana. Na wewe ni mchoraji, labda wengine waweza kukuletea tenda zao kwa sababu ulianza na kumsurprise Nyago.
Mimi niseme kwamba hawapaswi kujisikia vibaya, maana huu ni mwanzo tu.
Yeah. Na bado mwanzo.
Ya, huu ni mwanzo na tunakwenda moja baada ya mwingine. Na ndio maana nikasema kwamba kwenye kila kitu waga kuna wa kwanza, kuna wa pili, wa tatu mpaka wa mwisho.
Yeah. Yeah.
Ina maana hatutoishia hapo.
Hatutaishia.
Kazi bado ipo, tunaifanya vizuri.
Yeah.
Yes.
Au sio? Hivi kwa kuchora picha kama ile ulitumia muda gani?
Picha ile nilitumia wiki moja ya muda wa wiki.
One week. Wiki moja. Yeah, uligharamika labda shilingi ngapi kwa vifaa vya rangi nini na nini?
Vifaa vya rangi tuligharamia shilingi 25,000, lakini pia kile kibango tulikinunua 5,000.
25. 5,000 inakuwa 30,000.
Lakini pia fundi na mwenyewe akapewa 5,000.
5,000.
Yes, fundi wa kutengeneza.
Ikawa 35,000.
Yes, kitu kama hiyo.
Ndio gharama. Kabla kumpelekea surprise kama ile uliongea naye ama ulifika tu kama surprise ama ulimpigia simu brother, mimi ni mgeni wako na nini?
Niseme kwamba mimi nina marafiki zangu, katika marafiki zangu mmoja ndio waga anawasiliana naye vizuri, nina mazoea naye.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ya, na ndo alimwambia kwamba bwana, kuna brother zangu ana surprise yako anataka aje akupe.
Yeah.
Ya, kitu kama hiyo.
Oh.
Akasema karibu tupo. Tukafika tukampa.
Kampa.
Yes.
Sio. Kwa uso wako labda ambao umeona, uliona alikuonyesha uso gani labda wa furaha sana kupitiliza ama alikuonyesha asante kwa mfumo gani?
Yeye alifurahia maana kila mtu waga anafurahia zawadi.
Yeah.
Japo hata moyoni unaweza ukasema zawadi mbona haijanitosha, lakini kwa uso lazima uonyeshe umejali.
Umejali.
Ya, vitu kama na hiyo.
Au sio?
Yeah.
Asante sana kwa muda wako. Labda unapatikana eneo gani, ofisi yako iko eneo gani, ambaye anahitaji kufanya nawe kazi afanye mbinu gani ili kukupata?
Ya, mimi maeneo yangu napatikana kijiji cha MD 9 kwa 14.
Emete. Yeah.
Yeah, ndio location yangu kabisa, kila siku napatikana hapo.
Yeah, ndo ofisi ipo hapo hapo.
Ya, hapo hapo.
Yeah, nambari ya simu vipi?
Nambari ya simu ipo. Nambari ya simu ni 0 7 5 8 5 2 8 1 5 6.
7 5 8 Au sio?
Yes.
Au sio? Labda kwenye account page zako unaitwa nani ama waga hutumii social media sana?
Mi social media sipo kabisa.
Au upo kabisa.
Yes.
Au sio?
Yeah.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Bana, nilikuwa na my bro ambaye nilikwambia mwanzoni, ambaye alitengeneza picha za Dogo Zuu na Nyago Man ambaye kwa surprise, na ilikuwa ni juzi kama sijakosea. Na nimepiga naye mojawapo ma story na niliongea vingi kuhusiana na style yake, sababisho ya kuchora picha kama na ile. Kama ni mfuatiliaji pendwa wa VibrationTV, burudani masikini pako, endelea kuwekeza muda wako sana ili kupata update mpya kila siku. Mimi naitwa Topaz Diara, Mr. Kabrandi Kadogo. Nyuma kamera Director Say. Tuondoke duniani, chao.
VibrationTV, burudani masikioni pako.